Mkono wa kushoto thamani yake ni hiyo. Maana yake sasa mtu anataka kuweka logo yako kwenye jezi ya Yanga, aidha ni hapa kwenye upande wa kifua, aidha ni kwenye mkono wa kulia, bega la upande wa huku, aidha ni hapa nyuma ya jezi chini, hapa juu kwa maana ya kwenye jina la mchezaji kwa juu, kokote ambako utakuja kugusa jezi ya Young Africans ni lazima uwe na mabilioni ya pesa tuweze kukusikiliza. Kwa hiyo leo tumewaonyesha jinsi gani klabu kubwa inaweza kusaini mkataba ambao umenyooka na hauna maswali na hakuna sifuri ambazo zinaongezwa. Haya wanakuja kukaa hapa kwa kipindi cha miaka mitatu na thamani yake ni 3.3 billion. Sasa kuwako wengine ambao wanaona tu nembo kwenye jezi zao, wanaona tu mabango kwenye jezi zao, pengine hawawezi kuuliza na hawajui pa kuanzia kuuliza. Leo tumewapa mwanzo wa kwenda kuuliza, je, na nyie mkiona bango kwenye mkono hapa wa kushoto wa jezi ya timu yako ni shingapi timu yako imepata? Yanga tumeshasema mkono wetu wa kushoto hapa tumeuza kwa bilioni 3.3. Je, wewe mwenzetu ambaye una mabango ya kutosha kwenye jezi yako unapata shingapi kwenye kila bango? Ndio swali na ndio elimu ambayo leo Yanga Afrika tumeitoa kwa Watanzania na wapenda mpira kwa ujumla.
Ali, tuachane na tukio la mkataba leo, tuambie hali halisi ya kikosi cha Young Africans sasa hivi. Tunajua mambo mengi yanaendelea, usajili, masuala ya kwanza pre-season. Tuambie status ya Young Africans mpaka sasa hivi.
Maandalizi yanaendelea vizuri, alhamdulillah. Tumekuwa na vipindi tofauti tofauti kulingana na ratiba ya benchi la ufundi kuendelea kwenye mazoezi. Ziko siku tumekuwa na vipindi vitatu vya mazoezi, viko siku zimekuwa na vipindi viwili vya mazoezi kama leo na vipindi viwili vya mazoezi, na ziko siku kuna vipindi vitatu au kimoja cha mazoezi. Mwalimu wetu amekuwa akipambana na vitu vingi kwa wakati mmoja, kwa maana ya fitness ya timu, kwa maana ya tactical awareness ya timu, lakini pia wachezaji wale wapya waweze kuadapt mazingira ya wachezaji ambao wamewakuta kwenye timu yetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kinakwenda sawa na mwalimu amepongeza sana jitihada, juhudi na quality ya wachezaji ambao wapo kwenye kikosi chetu. Na matumaini yangu kwamba mazoezi haya ambayo tunayafanya baada ya hizi wiki mbili tutakuwa na mchezo wa kwanza wa kirafiki ambao utafanyika Rwanda dhidi ya Rayon Sport. Basi itakuwa fursa ya Watanzania hususan wanayanga kuona nusu ya kilichoandaliwa kwenye hizi wiki mbili kupitia kwa mtaalamu wetu Romain Folz, alafu tutakuwa na wiki mbili nyingine za kumalizia maandalizi. Kwa hiyo alhamdulillah kila kitu kinakwenda vizuri kwenye kambi yetu.
Usajili mmemaliza au bado mnaendelea kushusha vyuma?
Usajili bado hatujamaliza. Usajili wa mwisho ambao tumeufanya ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior, ambaye mimi na nyie tunakubaliana ndio usajili mkubwa, usajili uliotikisa vyombo vya habari, usajili ulioteka hisia za watu wengi, umejadiliwa kwa kiasi kikubwa kwa watu wote, ni usajili wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Baada ya usajili huo sasa, niwaambie wanachama, usajili bado hatujafunga. Tuna wachezaji ambao wanaweza kufika watatu wapi ambao tutawaongeza kwenye timu yetu. Wako local players ambao tutawaongeza, lakini pia wako wachezaji wa kimataifa ambao tutawaongeza. Kwa hiyo kuweni na subra na mambo yakikamilika kila kitu kitakuwa sawa.
Nataka kuongeza tena Ali?
Yes, bado unajua tunajenga timu kwa ajili ya mashindano yote ya msimu ujao. Tunajenga timu kwa ajili ya CRDB Federation, timu kwa ajili ya Kombe la Mapinduzi, Kombe la Muungano, kwa ajili ya ligi kuu ya NBC, lakini pia kwa ajili ya Champions League. Kwa lazima tuwe na kikosi kipana kilichosheheni ubora kwenye kila position, tuweze kupambania makombe yote hayo ya msimu ujao inshallah.
Wapo ambao wanajiuliza kwamba imekuwaje rahisi kwa Young Africans kunasa saini ya Mohamed Hussein ambaye ameitumikia Simba zaidi ya miaka 10. Kwa nini imekuwaje rahisi?
Nafikiri kinachovutia wachezaji wengi kutamani kujiunga na klabu yetu ya Yanga ni vitu kama vitatu hivi. Cha kwanza ni mfumo wetu wa uendeshaji wa klabu. Ukiwa mchezaji mpira na una malengo ya kufika mbali, unautamani mfumo wa Young Africans ambao umenyooka. Hakuna mchezaji hata mmoja mnasikia hapa anadai sijui anadai mshahara, hamjasikia mchezaji anadai bonus. Maana yake mchezaji ukijiunga na Yanga, maslahi yako kutokana na mfumo ambao tuko nao yanakuwa yamenyooka. Lakini pia quality ya timu yetu inashawishi wachezaji wengine kujumuika nayo. Unapokuwa na wachezaji kama kina Pacome, kina Ibrahim Bacca, kina Dickson Job, kina Butwali Bumsheri, Automatic tu mchezaji wa timu nyingine angetamani kujoin kwenye hiyo timu na yeye kuwa sehemu ya kikosi bora ambacho kitamsaidia na yeye kudevelop kama mchezaji. Sababu ya tatu ni mafanikio. Hakuna mtu ambaye hapendi kufanikiwa. Ndugu zangu, njaa haimpendezi mtu, shida haijawahi kuwa tai ya kumpendezesha mtu. Maana yake watu wanataka kupata raha. Ndio maana watu wengi, wachezaji wengi wanaacha shida, wanakuja kujoin na Young Africa waje kupata raha.
Ali, nini ambacho kinafanya labda muamini Hussein Shabalala? Kwa sababu wengi wanasema kwamba mmekuwa mkifanya sajili kutoka Simba kwa siku za karibuni, lakini zimekuwa haziwalipi tofauti na wenzenu. Labda wengine wenzenu wamekuwa wana timing nzuri ya kuona huu wakati huu uliokuwepo, ngoja tuache waende tuongezee mikataba, kwa sababu Chama na Mkude hawakufanya vizuri tofauti na walikotoka.
Sajili, Kufanya vizuri kwa Mkude na Chama, sijui nyie mna kupima au mnapima kwa vipimo vipi au kwa diameters zipi? Sisi kama Young Africans Sports Club tunapomsajili mchezaji, awe ametoka Simba, ametoka Azam, ametoka timu yoyote ile barani Afrika, anakuja kuwa mchezaji wa Yanga. Hakuna garantii kusajiliwa Yanga kwamba wewe unaanza kwa sababu umetoka Simba au umetoka Azam, umetoka timu nyingine. Kinachofanya uanze ni vitu viwili. Cha kwanza ni mipango ya mwalimu kama itakuhitaji kwenye hiyo approach ya hiyo mechi. La pili, juhudi zako za kumshawishi mwalimu kwenye uwanja wa mazoezi. Mchezaji kama Jonas Mkude, wengi tu nafikiri mnasahau kipindi ambacho tulikuwa tunamkosa Khalid Aucho, tena katika mechi muhimu, Jonas Mkude alikuwa anaingia na anaonyesha ubora ambao yuko nao. Kwa sisi tunaona mafanikio makubwa na mchango mkubwa wa Jonas Mkude kwenye kutwaa mataji ambayo tumebeba akiwa mchezaji wetu. Clatous Chota Chama amekuwa na mchango mkubwa kwetu sisi kwenye michuano ya kimataifa, kwenye zile hatua za mwanzo alikuwa na mchango mkubwa sana, lakini kwenye ligi pia amekuwa na mchango mkubwa kwa maana magoli ambayo alikuwa anafunga, pasi alizokuwa anapiga na contribution yake imekuwa na thamani kubwa kwenye klabu yetu. Kwa hiyo sisi kama club tunaamini players wote ambao tumewasajili kutoka timu yoyote wanakuwa mchango na ndio kwenye klabu yetu. Quality yake, experience ambayo yuko nayo atakuja kuongeza kitu kikubwa kwa klabu yetu na utaelekea kwenye mafanikio makubwa inshallah msimu ujao.
Ali, kuhusu pre-season, lakini pia inasemekana kuna mechi ya kirafiki mtacheza Rwanda dhidi ya Rayon Sports. Hili lipo vipi?
Pre-season yetu imegawanyika mara mbili. Tuna kambi ya kwanza ambayo imeshaanza na nimeeleza vizuri mwanzoni, ni kambi ambayo mwalimu anatoa session zake kulingana na program inavyoelekeza, na amekuwa na session za gym, amekuwa na session za viwanjani, lakini pia amekuwa na session za kuzungumza na wachezaji individually, mmoja mmoja aweze kuwafahamu na wachezaji waweze kumfahamu falsafa yake. Kwa hiyo hizi wiki mbili ambazo tuko hapa kwenye mazoezi tunafanyia hapa hapa kwenye ardhi. Baada ya hapo tutasafiri tarehe 13 kuelekea Kigali, Rwanda kwa ajili ya kucheza mchezo wa kirafiki ambao utakuwa mchezo wa kwanza wa wazi ambao mtauona, ni mchezo dhidi ya Rayon Sport kwenye kilele cha Rayon Day. Baada ya hapo tutakuwa na phase nyingine sasa, wiki mbili zimebakia, ambazo hizo tukishamaliza ile shughuli ya Rwanda tutakutana, nitawaeleza sasa kama tutazipigia hapa hapa Dar es Salaam Tanzania au tutakwenda nje ya mipaka ya Tanzania. Sisi huwa tunafanya pre-season kwa vipimo vyetu, nini tunahitaji kuachieve kama tutasafiri au tutabaki. Kwa hiyo sisi tunalenga timu ipate mafanikio, timu ipate utulivu mzuri wa kujiandaa. Kwa hiyo tukiona baada ya hizi wiki mbili turudi hapa tuiandae timu, nitakuja kuwaambia tunafunga yote pre-season hapa Tanzania. Tukiona kuna ulazima, labda tumealikwa kwenda sehemu, nitawaambia pia tunasafiri kwenda kucheza michuano fulani, kwa hiyo tunasogea kwenye hiyo nchi kumalizia pia pre-season yetu.
Ali, na ule
Tuambie kuhusiana na Doumbia mazoezini, huwa unamposti sana. Vipi kwani?
Sasa unajua ambacho nimekifuatilia vijana, niliona ndugu yangu mmoja anaitwa Felix alipost kuna timu inatafuta viungo wa kabaji. Sijui ni timu gani, lakini niliona kuna timu baada ya kuanza pre-season imeanza kutafuta viungo wa kabaji. Nikatuliza kichwa vizuri, yes.
Kwanza tu pre-season.
Nikatuliza kichwa vizuri, nikagundua shida yote nimeisababisha mimi. Kitendo cha kuposti zile clip za Mohamed Doumbia, kitendo cha kupost clip za Bala Musa Konde, kitendo cha kupost clip za Casemiro, ambao mwanzoni Casemiro mlikuwa mnamuona kama mtu wa kuvunja kuni au saidia fundi, lakini kwenye clip mmemuona kama Pedri hivi, anakuja kama Pedri hivi, yani anapokonya na anachezesha.
Huyo ni kijana wa miaka 16 anafikisha 17. Umeelewa? Baadaye tumempost Musa Bala Conte. Anapopiga na mguu wa kulia ndivyo anavyopiga na mguu wa kushoto. Yaani anaweza akahamisha mpira mita 30 kwenda upande wa kushoto, akachange mguu akahamisha mita 30 tena kwenda upande wa kulia. Tukapost clip ya Mohamed Doumbia anavyoweza kucontrol mpira na akazungusha mpira akiwa na watu watano wamemzunguka. Hapo nikapata majibu kwamba mimi ndiyo sababu ya timu nyingine kutamani sasa kuimarisha safu zao za viungo wakabaji. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, sitaposti tena, nimekoma. Kwa sababu nikimposti sasa Lassine Kouma, mtasikia pia na usajili wa magolikipa unaanza, kwamba tumejiridhisha kwamba magolikipa wetu hawatoshi kuidhibiti Yanga.
Wazungumzia vipi?
Nikija kumposti vizuri sasa Celestine Ecua, hapo ndo mtasikia balaa zito. Si mmesikia juzi hapa kuna beki tatu alisaini mkataba wakavunja mkataba? Hapo sasa sijamposti winga wangu wa mpira Celestine Ecua, naweza nikavunja ajira za watu wengi sana. Kwa hiyo tumekubaliana tutulie sasa, timu endelee kujiandaa, alafu iwe kama ni malaika tu wa kifo. Yaani huwezi kujua anafananaje, anatokeaje, ana makali yapi mpaka utakapokutana naye.
Ali kuna mchezaji wao mmoja anaitwa Bajaba, jana amefanya interview, amesema anaitamani dabi.
Anaitwa nani?
Mohamed
Bajaba Mohamed
Anaitwa nani?
Bajaber kutokea Kenya.
Bajaber Mkenya.
Mohamed Bajaber.
Anaitwa nani?
Mohamed Bajaber.
Mohamed
Okay.
amesema anaitamani dabi.
Amesema naitamani.
Na anajua dabi ni kama ya mashemeji tu kule Kenya.
Sasa mngemuelezea dabi ziko nyingi hapa Tanzania. Pengine anatamani dabi labda ya klabu yake na Azam.
Anataka na Yanga.
Kuna of course kuna dabi ya mshindi wa pili, kuna dabi ya mshindi wa tatu na wa nne, dabi ziko nyingi. Kwa hiyo labda ili niweze kumuelezea ningejua matamanio yake ni dabi ipi.
Dabi ya Kariakoo anayoitamani.
Dabi ya Kariakoo. Huyo player anaitwa nani?
Mohamed Bajaber.
Mbona kama jina lake ninaitamka kwa wasiwasi, hamjui?
Mohamed Bajaber.
Anaitwa?
Mohamed Bajaber.
Mohamed Bajaber.
Ah.
Hatari huyo.
Mkenya huyo, winga star boy.
Huu msimu niwaambie ndugu zanguni, huu msimu kwa sisi ambao tunajua mpira, kuna upigaji mkubwa sana umefanyika kwenye kipindi cha usajili.
Wanamwita Rolls Royce.
Kuna upigaji mkubwa sana, na fuatilieni vizuri sana watu ambao wamewekeza kwenye upigaji msimu huu wanawasingizia makocha kwamba huyu kaleta kocha, huyu kaleta kocha. Wakijiandaa ikifika Oktoba watimue hao makocha. Sisi tumefunga midomo yetu, tumetulia, na nimewaambia iwe kama ni malaika wa sasa hivi utakuwa unatamba, unavimba, ukienda kitambaa cheupe unapanda juu ya meza, unakuwa na jeuri. Ila si ukikutana naye ndio utajua anafananaje. Kwa hiyo hata Yanga tumeificha. Siku mtakapokutana nayo sasa, mkamuona Celestine Ecua live, mkamuona Lassine Kouma live, mkamuona Mohamed Doumbia live, mkamuona Casemiro live, mkamuona Ninju live, mkamuona Offen Chikola the magician live, ndo siku mtakayojua kifo kinauma. Ndugu zangu, subirini tu.
Kuna ile jezi ameivaa Mohamed Hussein kwenye utambulisho wake.
Yes. Sasa kuna kitu watu hawakukielewa. Sisi juzi hatukuzindua jezi, tulionyesha jezi zetu za mazoezi. Unajua ule haukuwa uzinduzi, ni training kit za kawaida tu ambazo hata last season tulipiga picha za training kit. Ni jezi ambazo wanatumia wachezaji kwenye mazoezi ya msimu unaofuatia, ni jezi ambazo wanatumia technical bench kwenye msimu unaofuatia. Kilichoshtua sasa, zile jezi mpaka zimekuwa story, ni jezi zinazofanana sasa ubora, zimezidi jezi ambazo zilizinduliwa na watu wakapakwa poda, picha zikaeditiwa vya kutosha, bado picha zimeonekana ni mbovu. Fuatilieni vizuri ndugu zanguni, jezi ya Yanga ya training kit imekuwa jezi bora kuliko jezi ambazo watu ilibidi wapakwe poda ili wazitambulishe. Sisi tumekwenda mazoezi, tumempa Doumbia, tumempa Ecua, wamevaa, kila mtu kasema wow, kumbe ni jezi kali. Tumeanza kusumbuliwa kwamba jezi inauzwa wapi. Tunaambia ni training kit, ikifika wakati tutawaletea madukani. Lakini kama mmefuatilia vizuri, Mohamed Hussein alitumia casual. Zile ni casual. Tukitaka kusafiri, tukitaka kupumzika mahala, tuna seti safari hii kama 20 hivi za kubadilika badilika. Na pale picha za Mohamed tumepost tatu tu, ana ile ya njano, kijani na nyeusi. Kuna nyingi zipo ambazo tutaendelea kuzipost. Kama kuna msimu, niwaambie, kama kuna msimu ubora wa jezi wa Yanga umekuwa mkubwa kwa factors nyingi, Ni msimu huu unaokwenda kuanza. Ile jezi ya mazoezi itazameni vizuri, alafu mtakuja kupima sasa jezi ya msimu ikija kuzinduliwa, quality yake itakapokuwa inafanana.
Ali, kuna kitu wengi wanatamani kufahamu ikiwemo mimi. Sheria Ngowi imekuwa mkifanya naye kazi kwa muda mrefu na imekuwa kufanya kazi kubwa sana.
Yes, sawa. Swali zuri.
Nini kimefanya mwache kufanya naye kazi?
Sijui kwanza kwa nini wewe swali lako unalielekea kwenye nini kimefanya, yaani kama kuna ugomvi umetokea au tulikunjana mashati. Sheria Ngowi ni mbunifu wa klabu na alikuwa na mkataba na klabu yetu kwenye kufanya kazi. Mkataba unapofika mwisho wa kufanya kazi kati ya Sheria Ngowi na klabu yetu, watu wanajadiliana na kijana akahitaji changamoto mpya. Nataka niwe sasa free, nikahitaji changamoto nyingine. Na sisi tukaona tunahitaji kupata test ladha tofauti. Kwa hiyo ilikuwa ni makubaliano kwamba bwana, mimi nimefika mwisho hapa, naomba nikapata changamoto nyingine, na sisi tukaona tutafute sasa ladha nyingine. Ndio tukaagana. Kwa hiyo hapakuwa na purukushani, na sisi tunamtakia kila la heri Sheria Ngowi kwenye kazi zake anapoenda, na mbunifu mpya wa Yanga tutakuja kuwatambulishia ndugu zanguni. Jezi ya msimu ya Yanga ikija ni hatari. Jezi ziko tayari, tunasema kupatikana mbunifu. Yaani jezi ziko tayari, zimekuja sambamba na hizi za training kit.
Ya moto.
Tukija kutambulisha jezi sasa za msimu ambazo hazijawahi kutokea ndugu zanguni, mtakuja kuona sasa kwenye upande wa ubora wa kitambaa chenyewe, color mixing ambazo zimewekwa pale, mtakuja kuona pia huyo mbunifu ambaye tumefanya naye kazi. Kwa hiyo kwenda na subira ndugu zangu.
Mwenyekiti, kuhusu bwana mdogo Ninju, usajili wake, Azam amethibitisha kupeleka malalamiko TFF.
Malalamiko TFF.
Kwenu pengine mmepokea taarifa ya kulalamikiwa kutoka TFF au kwenu nyinyi limekaaje?
Nimesikia hizo taarifa kwa Thabiti Zakaria na nikaenda kuuliza kwa mkurugenzi wetu wa mashindano kwa maana ya Ibrahim Samuel, tukaenda kwa CEO na ni kweli Ibrahim Mohamed, sorry bwana nimechagua Ibrahim, tunao wawili. Mkurugenzi wetu wa mashindano Ibrahim Mohamed na CEO wakanithibitishia kweli Azam wamelalamika kuhusu mchezaji Ninju. Na Azam kwenye malalamiko yao wanatuita mezani tujadiliane. Yaani wameshtaki alafu tena wanatuita mezani tujadiliane nao. Natamani nielezee hili jambo, lakini kwa sababu limeshapelekwa TFF na wao wanataka tujadiliane, mimi acha sasa niwe na subra.